Taarifa nzuri na taarifa njema ni kuhusiana na mwenyekiti wa chama Chadema, lakini pia akiwemo na mwenyekiti pia wa chama cha CCM. Kumekuwa na taarifa nzuri na taarifa njema sana kwa wale wananchi ambao pengine walikuwa wanadhani ama walikuwa na dhana ambayo wanaamini kabisa kwamba pengine kuna ubaya ama kuna utofauti kati yao, yani huku Mbowe lakini pia huku Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini katika kitu ambacho usichokifahamu ama usichokielewa na ama usichokijua ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia akiwa kama rais wa awamu ya sita, ameendelea kuwa na upendo wa hali ya juu sana ndani ya vyama pinzani. Hivyo kwa Komasava, yani imekuwa ni kama ishara ya salamu kutokea kwa baadhi ya watu tofauti tofauti, na yeye kama yeye Dr. Samia Suluhu Hassan bado anaendelea kutambua wito, lakini pia anatambua uwepo wa vyama pinzani, manake vinazidi kuleta chachu ndani ya taifa letu la Tanzania katika maendeleo, lakini pia linaendelea kubusti kabisa fikra za viongozi, kwa sababu panapokuwa na chama kimoja na bila kuwa na vyama tofauti tofauti, manake hata ule mwamko ndani ya serikali unakuwa ni mdogo, lakini panapokuwa na upinzani, manake wapinzani pia wamekuwa ni sehemu ya kuweza kuwastua ama kuwafanya wao ambao wapo kwenye chama tawala waweze kuamka na waweze kujua kabisa wajibu wao ni nini. Lakini kama pia unaona kuna utofauti ambao labda ulishawahi kuona ama ulishawahi kusikia, basi ni kuweke sawa tu kwa mwenyekiti wa chama Chadema, lakini pia kwa mwenyekiti pia wa chama cha CCM ni kwamba mpaka muda huu, yani usitengenezewe fikra tofauti kwamba labda pengine kuna bifu ama kuna ugomvi ama mgogoro, lakini taarifa iliyopo na ishu ambayo inazidi kufuatiliwa kwa umakini kwamba hakuna ubaya wote. Hivyo tukutane kwenye comment.